Wananchi kutoa maoni, na kwa hivi sasa naelekea alikokuwa mwenzangu Melita Ole Tenges maeneo ya Kiambu, ambapo kule wananchi walilalamika wakisema kwamba zile karatasi zilizokuwepo zilikuwa sio karatasi halali, hivyo basi hawakuwa na imani na zoezi hili. Melita Ole Tenges hadi kufikia sasa yupo, tueleze mengi kwamba je, umebadilisha msimamo wakaendelea ama hali ilivyokuwa hadi sasa imesalia hivyo?
Naam, Rashid, kufuatia kauli hiyo uliyosema kwamba wakazi hapa walikuwa wanasema kwamba fomu walizokuwa wanapewa kujaza kwamba si halisi na wala si halali, basi tulipata kuwashuhudia wakazi hapa wakirarua karatasi hizo wakisema kwamba hawatahusika katika mchakato huu wa kutoa maoni. Na kwa sasa shughuli zimesitishwa ndani ya ukumbi wa kijamii hapa Kiambu, na tumepata kuwaona wakazi wengi wakiwa nje ya ukumbi huo, na badala yake sasa kwa muda wamekuwa wakiimba nyimbo tofauti wakimlimbikizia sifa kedekede naibu rais Rigathi Gachagua. Na kwa kauli inayoonekana kuwa ya pamoja, wanasema kwamba hawaelewi ni kwa nini tuhuma dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua zimewasilishwa na wabunge, na hawaelewi ni kwa nini kuna njama hiyo ya kumng'atua afisini na wala rais mwenyewe William Ruto hahusiki. Kwa hivyo wanasema kwamba wanataka Rais William Ruto apate kufanya upatanisho na naibu rais na kuzungumza, kukaa pamoja na kusuluhisha lile jambo ambalo linaonekana kuleta tatizo. Kumbuka kwamba walichaguliwa wakiwa kwa pamoja. Lakini sitaandika kwa mate ikiwa wino ungalipo. Niruhusu nizungumze tu na wachache. Anza kwa jina lako, tuambie hii leo pengine ulifika hapa na shughuli imekuwaje?
Majina yangu ni Simon Boro kutoka Kiambaa Sub County. Na nilikuwa nimekuja hapa kwa sababu ya ile shughuli ambayo ilitangazwa kule bunge la kitaifa ya kwamba tulikuwa tukuje hapa tulete maoni yetu kama wananchi wa Kiambaa, wa Kiambu kwa jumla. Na kulingana na vile shughuli hii tangu asubuhi ilikuwa inaendeshwa, tuliona ya kwamba hakuna uhalali, na ndiposa ikasemekana ya kwamba kuna fomu zingine zimeweza kulalauliwa na wananchi kwa sababu ya hazikuwa na uhalali hata kidogo. Nikuja mambo hii ambayo umesema ya impeachment ya deputy president. Mambo haya imetukasirisha sana sisi watu wa Kiambu. Tumekasirika kwa nini? Kwa sababu deputy president, mambo haya yote ambayo anazigiziwa, jambo la kwanza tunajua ya kwamba ni uongo mtupu. Jambo la pili ni porojo za wabunge wetu. Na ndiposa tukajifungua asubuhi na mapema sana tukakuja hapa. Na tunataka tuseme hivi, kwa sababu wakati tulikuwa tunasomewa kule ndani tuliambiwa ya kwamba deputy president ni mkabila. Lakini sisi tuko na swali, Rigathi Gachagua ni mkabila kwa njia gani? Ila hali alizunguka Kenya mzima kufanya kampeni ya William Ruto, na tunajua ya kwamba William Ruto si Mkikuyu, William Ruto ni Mkalenjin. Na Rigathi Gachagua usiku na mchana, huyo mzee wetu alifanya kazi ya ziada akifanya kampeni na kusaidia William Ruto. Lakini tunataka kusema hivi, tukiwa wakaaji wa Kiambu, mambo hii yote sisi kama wakaaji hakuna wakati tutakubali yule kiongozi wetu ambao tulichagua kwa voti zetu kusemekana ya kwamba wabunge wachache wataenda kule bunge ya kitaifa waseme ya kwamba wataweza kumtimua Rigathi wa Gachagua. Hii ni kitu ambacho tunasema ya kwamba hatutakubali kamwe.
Naam, shukran sana. Niruhusu nizungumze sasa sauti ya mama, alafu kisha tumalizie. Pengine mama, anza na jina lako, tuambie wewe shughuli hii umeshuhudia ikiwa vipi?
Kwa majina naitwa Daktari Juliet Kimemia. Mimi nilikuwa nasimama gavana na tikiti ya Azimio hapa, lakini saa hii ninasimamia wafanyi biashara na ninataka kukemea sana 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 hawa wabunge wetu kwa sababu walitia sahihi kule bunge ili impeachment motion ikuwe tabled, na walikuwa wakuwe hapa mstari mbele. Hakuna hata mmoja tumeona, na tunawaambia vile wamekuwa no show hapa, hata Tuesday hatutaki kuwaona hapo kwa bunge wakienda ati kusema Gachagua aende. Namba mbili, tunataka kusema katiba ibadilishwe, ipatie ile kongamano la IBEC power, kwa sababu hiyo huwa ina mwenyekiti wake ni deputy president, na tuliona wakati wa ile serikali ingine deputy president akidhurumiwa. Hatutaki kuona deputy presidents wa Kenya wakidhurumiwa. Kwa hivyo suluhisho ni moja, kupatia hiyo IBEC power, tubadilishe katiba ndio deputy president akuwe in charge of counties, akuwe in charge of governors, akuwe in charge ya mawaziri wa fedha wa counties, na pia basi MCAs wakuwe na nguvu ya kufanya maendeleo mashinani.
Naam, shukran. Wacha tuzungumze na wa mwisho hapa. Jina lako kwa ufupi tu tueleze wewe hii leo pengine ulikuja saa ngapi na pengine umepata kutoa maoni yako kuhusu mchakato huu.
Aya, asante sana. Majina yangu naitwa Rosemary Nyambura na nimetoka Juja Sub County. Mimi niliamka saa 11 niweze kuja kushuhudia kile kinaendelea, kuambiwa Gachagua amefanya hii, amefanya hii. Na nimejiuliza maswali hata nikikuja, maanake hata nilifanya kukopa ticket. Nilijiuliza ni kwa nini Gachagua anaondolewa na ili hali sisi tulimchagulia mashinani polling station. Kwa nini watulete huku Kiambu? Kutoka Theta Ward niletwe huku Kiambu. Si hata kwanza wakati ingenimalizikia jiani.
Takriban kilomita ngapi hivi?
Hiyo ni karibu kilomita 70. Nilikuja kutoka Juja kule Theta kule mnasikia fisi. Namba 2, kwa nini mwananchi wa kule chini tusiletewe uchaguzi huko? Kama ni kubadua Gachagua tumbadulie pale polling station. Na hatukuji na nia ya kubadua Gachagua, tunakuja kuweka Gachagua nguvu, tumchagulie pale mashinani. Maanake tumekasirika sana na vile serikali hii ya Ruto inatupeleka. Ruto, tafadhali, tulikuchagua sababu ya Gachagua huku Central. Tafadhali tunakuomba Gachagua akalie kiti yake imara, la sivyo mwende nyumbani mkiwa nyote.
Naam. Niruhusu nizungumze, naomba tafadhali nafasi kidogo. Niruhusu nizungumze na Gen Z mmoja. Shukran sana. Waitwa nani? Tueleze kwa kifupi dakika moja.
Kwa majina naitwa Julia Wanjiru, na sisi kama wakazi wa Kiambu tuko na swali moja. Kwa nini tunakataa dereva tunaondolewa makanga? Kama makanga anaenda, dereva pia aende. Na tangu lini sisi kama wananchi wa Kenya tunachaguliwa deputy president kule kwa bunge? Kwa nini hatujafika hapo kama wananchi wa Kenya?
Naam, Rashid, bila shaka tumepata pia kushuhudia mikutano ya hadhara ya kisiasa ambayo imefanyika nje ya ukumbi huu katikati mwa mji wa Kiambu, ambapo tulipata kuwaona wanasiasa kwa kauli tofauti tu wakikemea mpango huu mzima, na vile vile kama mzungumzaji mmoja alivyosema, basi wabunge 12 kutoka kaunti hii, mmoja pekee ndiye ambaye ameweza kufika hapa, wawili na naarifiwa kwamba wawili pekee ndio ameweza kufika hapa. Kumbuka hawa ni wale ambao hawakutia sahihi mpango huo au mswada huo wa kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini kutoka hapa kaunti ya Kiambu ni ngoja ngoja kuangalia na kutathmini hali, kufahamu jinsi ambavyo shughuli hii itaishia mwisho wa siku. Kwa sasa kwako studioni.
Naam, shukran sana ndugu yangu Melita Ole Tenges akiwa katika maeneo ya Kiambu. Amezungumza na wananchi, wananchi wamepewa nafasi wakajieleza na wameeleza kwamba wao mwanzo wanashangazwa na viongozi wao ambao hawaku